Hujambo we mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Leo tutakuwa na mada isemayo kuwa na rafiki wa jinsia tofauti, je, inawezekana? Karibu ufuatane nami katika kipindi hiki. Mimi naitwa Kasimilian Mbasa.
Urafiki wetu unakuwa, urafiki ni ile, yani ninapokuwa na urafiki na mtoto wa kiume, kuna watu wanafikira tofauti, wakiona vile tuko wote, tunatembea wote, wanahisi kama ni mpenzi wangu, lakini hapana, ni rafiki yangu. Kwa sababu unakuta kati ya urafiki wetu kuna ambaye anamheshimu mwenzie. Kwa hiyo ukiona mwenzio anakuheshimu, kwa hiyo na lazima umheshimu. Kwa hiyo urafiki unakuwepo. Na hapo tuna muda mrefu sana.
Unaweza ukawa naye rafiki wa kike akabaki kuwa rafiki kama rafiki mwingine wa kiume.
Vipi kuhusiana na hisia? Kwa sababu tunajua unapokuwa na jinsia tofauti zinakutana, kunakuwa na mitazamo tofauti tofauti. Kwako wewe unaihimili vipi?
Kwamba ukiwa na jinsia
Mkiwa jinsia tofauti, ya kike wewe wa kiume, kunakuwa na hisia fulani kwamba pengine una mtakataka vile, lakini sasa wewe hii unapambana nao vipi hii hali?
kwamba yeye ni wa kike Unajua inatokana na nini? Mawazo. Kama utakuwa unamtaka yule binti ndio atasababisha kuweza kwa hata kumtongoza. Lakini kama atakuwa ni rafiki, kama rafiki ataendelea kuwa rafiki yako vile vile kama wa kiume.
Kikubwa ni kuheshimiana, alafu pale natakiwa awepo ambaye, yani ile urafiki uwepo mkiwa tofauti, yani jinsia tofauti, natakiwa awepo ambaye anamzidi mwenzie. Aidha muwe mnafanya kazi moja au kuna kitu ambacho kinaendelea kati yenu, hapo mnaweza mkaheshimiana na urafiki ukadumu na mtu asiingize hisia za mapenzi. Ila kama umri labda ukiwa unafanania, unalingana yani umri, pale kidogo kweli mtu anaweza akaingiza swala la mapenzi, lakini hapana, kama mko serious na kitu mnachofanya. Mara nyingi unapokuwa na urafiki na mtu jinsia tofauti, ujue kuna kazi mnaofanya au kitu chochote kinachoendelea kati yenu tofauti na mapenzi.
Tuambie moja kwa moja kwenye mada hii, wewe una rafiki wa kike?
Rafiki wa kike sina.
Kwa nini unafikiri hauna?
Sina make mimi nawaza pesa tu.
Unafikiri pengine ukiwa na rafiki wa kike hutapata pesa?
Naweza nikazipata, lakini sasa mawazo ya kukaa nawaza mwanamke sina.
Ulishawahi kufikiria kwamba siku moja utabadilishana mawazo na kushauriana na mwanamke ambaye ni rafiki yako wala si mke wako?
Nilikuwa naye lakini sasa ilifika sehemu akatoka.
Kwa nini alitoka unafikiri?
Naona alipata safari ya dharura tu akaenda ambako alikuelekea mimi sikujua.
Unafikiri ni rahisi sana kuwa na rafiki wa jinsia tofauti?
Ni rahisi lakini ni ngumu sana.
Kwa nini unasema ni ngumu?
Ni ngumu kumpata. Make unakuta kama mimi mawazo yangu yanakuwa tofauti, simuwaziwazi sana.
Tuna mpenzi wako.
Ninaye rafiki tena wengi.
Na mnaishije?
Tunaishi kawaida tu, rafiki kama rafiki.
Alishawahi kwenda kukutambulisha kwa mkewe?
Ndio.
Na mkewe alipokeaje?
Lakini wanawake wengi yani hicho kitu waga wanakipokea kwa gumu sana.
Pengine rafiki yako unaweza ukalala naye kitanda kimoja.
Ndio.
Hamna hisia yoyote ambayo inakuja.
Kwa wanaume ni wachache sana.
Lakini mara nyingi wanawataka kimapenzi.
Ndio.
Sasa tuambie ili jamii ielimike kwamba yawezekana kabisa mwanamke akawa rafiki wa mwanaume.
Ndio, mimi ninaiambia jamii kwamba ielimike kwamba mwanaume na mwanamke wanaweza kuwa marafiki kwa pamoja, wakatambulishana. Yani hata inawezekana hata mkaishi hata nyumba hata ndani ya mwezi ila mko marafiki.
Jamii kubwa huwa inasema wewe ukiwa na rafiki, hata kama una mke na ukawa na rafiki wa kike, waweza kumpeleka kwa mke wako kumtambulisha?
Inatokana na roho nilionao sasa.
Unatoa wito gani?
Kwa mimi naweza nikasema kwamba kama una rafiki wa kike mnapendana kweli na usifanye maovu yoyote yale, unaweza ukampeleka tu.
Ukiwa na rafiki wa kiume lazima anakuwa anamjua mpenzi wako, anamfahamu na anajua, na huenda muda mwingine unakuta huyo rafiki wa kiume anakuwa na rafiki yake na mpenzi wako. Kwa hiyo pia inaletaga ngumu kwake, kwa maana anakuwa anajua kabisa kwamba huyu ana mpenzi wake. Yani hapo hata kama akiingiza swaga yake unakuta anajua kabisa fulani hawezi nikubalia, alafu pia anakuwa anajua kabisa kwamba rafiki yangu yuko hivi yuko hivi. Kwa hiyo hapo yani anakuwa mwenyewe akifikiria anaweza akate tamaa, au muda mwingine basi anaamua kuzuia hisia zake.
Kwa hiyo tusiwe na mawazo kwamba eti mtu akiwa na rafiki wa kiume au wa kike tayari hao ni wapenzi, hapana.
Na mtazamaji wa Geita TV, ukoo wetu hauishii na safari. Nimetinga Katoro na kuzungumza na wakazi wa hapa katika kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Leo tulikuwa na mada, je, urafiki waweza kuwa urafiki hata utofauti wa jinsia, mwanamke na mwanaume aweza? Hapa Katoro wakazi wamechangia kwamba inawezekana kabisa kwamba wewe unaweza ukapata rafiki yako wa kike na mkaishi pamoja, mkalala pamoja na ukamtambulisha kwa mke wako. Mimi ni Kasimilian Mbasa, hadi wakati mwingine, kwaherini.